Bulanta huwezi taka jua. Sikia hapa. Unakumbuka Geoffrey Mosiria alikuanga mgonjwa wakati akiwa amelalishwa pale hospitali. Unaona? Sasa wakati vile Geoffrey Mosiria alikuanga mgonjwa, hatukuwa tunajua shida nini. Kumbe Geoffrey Mosiria alikuwa ametumiwa notice, inabidi afike mahakamani. Venye aligundua hata anaweza kuwa akifika mahakamani anaweza fungwa, akapatwa na stress, akapelekewa mpaka akaenda ICU. Sasa mimi nashangaa na venye anakuanga pale CBD, unashangaa ati kidogo ati wewe ndio unaharibu hapa mama Nairobi. Hapa Nairobi tumekuanga tu kusafi sijui nini nini. Polisi eka pingo ewa gari. Kumbe alisikia anataka kushikwa akajifanya mgonjwa. Hebu sikia hapa chini, hiki kitu imenibamba mbaya sana, sikia.
Bring to the attention of the Nairobi citizens that their chief officer, one Geoffrey Mosiria, was supposed to be sentenced today, having been cited for contempt. Immediately he learned of that, he consulted this defense team. He confirmed his signature is not the one that was brought to court. We took him to Kilimani Police Station, where he reported the OB. The DCI swung into action. They have written to the Registrar of Judiciary to be given all the documents that were filed in court.
Huyu jamaa inabidi ashikwe kwa sababu ako na kesi ya ardhi. Wewe unaiba shamba na unakuja Nairobi kujifanya ndio katibu wa mazingira, na wewe mwenyewe ni katibu wa mazingira ya wizi ya shamba. Bulant.